Minne, wakitoka sare michezo minne na kupoteza kadhalika michezo minne. Ni kwa mara ya kwanza timu hizi mbili zinakutana katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Juma K Juma yatakuwa anaandika kitu katika historia ya timu hizi mbili wanapokutana katika ligi kuu. Israel Patrick Mwenda ameendelea kusalia katika nafasi ya ulinzi wa kulia kwa upande wa KMC, lakini pia langoni akisalia Juma K Juma, wakati Andrew Vincent na Lusajo Mwaikenda wakiunda safu ya ulinzi wakati. Na kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club, Aaron Kalambo anaendelea kusalia langoni, wakati safu ya kiungo ikiundwa na Steven Sylvester Mganga sambamba na Salmin Idi Hoza, nyota wa Azam Football Club ambaye anachezea kwa mkopo kunako klabu hii. Ahmed Saif mwamuzi akisaidiwa na Josephat Masija na Sikudhani Nkurungwa. Nadim Alois akiwa ni fourth official ama mwamuzi wa mezani dhidi ya Biashara United, na wakapoteza kwa Namungo Football Club. Lakini huku kuna Mbwana Makata, kocha mkuu. Kabumbu inaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ni KMC the Kino Boys dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Sana fanikiwa kumiliki kabumbu, pia kofi mpira ule, namna gani nafasi ile kwa weka ndani kule unakwenda nje. Iliyekwa pasi moja nzuri sana ile na kenda kuikuta ano Kenny Ali Mwambongo. Samata akifanya jaribio la kwanza kwa KMC ambalo limekwenda nje, alikwenda kwa kiki tu mlinda mlango Emmanuel Mvuyekure kwa Oviedo, weka cross moja ndani huko, anakuja kucheza na hodha, weka ndani kule mpira ule Hassan Kabunda tena anaambiwa hakuna kitu namna hiyo. Cross analazimisha Hamisi Mcha, fanikiwa kuondoka na mali ile Mcha, weka mpira moja ndani huko, nafasi oh, kichwa cha hovyo hapa katika kikosi cha KMC. Huko chini Saif Karihe alikwenda kugongana ile. Ali Ramadhan Oviedo ndo anakwenda kucheza kona ile, wekwa kona moja ndani huko, anakwenda juu Kalambo, nafasi bado kwa KMC. Mwamuzi anasema ni foul, amechezewa ndivyo sivyo. Weka mpira moja ndani kumtafuta Hassan Kabunda, lakini bado Lusajo kwa mpira moja ndani huko kwenda juu, anacheza kwa kichwa na anaucheza Mbwana Bakari na kuutoa nje, piga manyembe yale, weka pembeni huku kwa Reliance Lusajo, weka pasi moja ya kisigino kwa Ali Ramadhan, jaza cross moja ndani huku nakataliwa. Salmin Idi Hoza, Jamal Mtegeta, Mcha kwa George Wawa, wakishambulia Dodoma sasa. Nafasi ile, utulivu ndio umekosekana kwa Saif Karihe. Mohamed Samata jaza mpira moja ndani huku na Kaibar, kamata mlinda mlango Aaron Kalambo. Jamal Mtegeta, tengewa tena Jamal Mtegeta, Salmin Hoza na dhibiti Bwana Bakari. Abubakar Ngalema amepita kwa kasi sana ile. Peter Mapunda, Peter amepita vizuri sana Peter Mapunda, nafasi kwa Dodoma, ameutenga mpira ule, piga shuti ambalo linakwenda nje na inakuwa ni goal kick. Dakika 45 zinakamilika, nusu ya mchezo huu inakamilika hapa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Hakuna wavu uliotikisika wala kucheza kwa mpira wowote ule, lakini Hassan Kabunda akipata nafasi adhimu sana kwa upande wa KMC na kupiga mpira ambao ulikwenda kumbabatiza nahodha na mlinzi wa kati wa Dodoma Mbwana Bakari, na pengine hii ilikuwa ni nusura kwa Dodoma Jiji kutotanguliwa katika kipindi hiki cha kwanza. Huenda ikawa ni nafasi ya karibu zaidi ya kuandika bao, atakwenda kuamka vibaya. Karibu sana, ndio zikiwa zinaanza hivyo dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, KMC Football Club dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Mwaikenda kwa Ali Ramadhan, amechezewa foul Hassan Kabunda, mchezaji ambaye Kwa mujibu wa mchambuzi wa soka Gift Alex Macha, anasema ni mchezaji ambaye anacheza kwenye kiwango kizuri kwa muda mrefu. Ron Kalambo na safu yake ya ulinzi na kwa moja chini chini, huku Hassan Kabunda mpira wake unakwenda nje na kwani haya, amefanikiwa kudhibiti mpira ule, anaondoka nao vizuri sana mpira ule. Hassan Kabunda nafasi nzuri sana, Manu kona. Hassan Kabunda, nilitaka kukuambia hapa kwamba ni mchezaji ambaye anacheza kwenye kiwango kizuri kwa muda mrefu. Akaweka pasi moja nzuri sana kwa Emmanuel Mvuyekure, Makimara wa Aaron Kalambo anasalimisha Dodoma. Bado nafasi haijapotea kwa KMC. Anaukosa ule mpira wa Lawrence Lusajo. Jamal Mtegeta akienda bench na kiungo mshambuliaji wa zamani wa Alliance Dickson Ambundo akiingia kwa upande wa DodomaJiji Football. Kupiga kona ile Israel Patrick. Josephat Masija line 1 anasema ondoka, mimi nimekushaamua kwamba amechezewa madhambi na ni foul tayari. Akionyeshwa kadi ya njano nyota wa zamani wa Mbeya City Peter Mapunda. Kadi ya njano ikitoka kwa Peter Mapunda. Ali Ramadhani piga chini chini huku kwenda nje na kwa ni goal kick. Juma K Juma Mwamba, angalia uzoefu aliotumia, nilikwambia itarudiwa tu hii. Angalia uzoefu alikwenda kutumia hapo kutoka kwa Saif Karihe. Weka mpira moja ndani, kuna nafasi ile kwa KMC, inagonga posti, bado anarejea tena, weka mpira mwingine ndani huko. Bado inachezwa, unatolewa nje. Limepigwa kashikashi ya maana sana. Kabunda akautenga. Reliance Lusajo alikwenda kucontest mara mbili kwenye mpira ule. Na imekuwa ni baada ya kwenda kugonga post, lakini hakufanikiwa kuweka mpira kambani, hatimaye akaenda kuutoa mpira ule nje. Oviedo weka kona moja ndani, kwa anacheza Kalambo. Bao la kwanza anaandika KMC. Kulikuwa kuna harufu harufu hivi inanukia muda mrefu sana katika lango la DodomaJiji Football Club. Na Emmanuel Mvuyekure baada ya kukosa nafasi kadha wa kadha anakwenda kuandika bao la kuongoza kwa the Kino Boys. Na 9 ya mchezo huu. What a header. Emmanuel Mvuyekure, wana Kinondoni wakimuita Manu, anakwenda kuipa uongozi KMC. Kona nzuri sana kutoka kwa Ali Ramadhan. Licha ya mlinda mlango Aaron Kalambo kuwa na fursa ya kucheza kwa mkono, lakini kichwa cha Emmanuel Mvuyekure kilikuwa cha kwanza kugusa mpira kabla ya mikono yake, na wanakwenda kutangulia KMC, kwenda kujaribu kudhibiti na kusea ile Hoza. Reliance Lusajo kwa Emmanuel Mvuyekure. Ima alijaribu kwenda kudhibiti Salmanid Hoza, lakini bahati mbaya akashindwa. Lakini mpira wa Emmanuel Mvuyekure kwenda nje na Emmanuel Mvuyekure, nafasi nzuri sana, Reliance Lusajo offside. Reliance Lusajo kwenda kupatikana kwenye mtego wa kuotea. Sylvester Peter Mapunda. Inaonekana sasa wanafanya mabadiliko mengine na Paul Peter akiingia kutoa nafasi ya Reliance Lusajo. Peter Mapunda lazimika kwenda kucheza foul na ana kadi ya njano. Hii inamlazimu awe makini zaidi katika mchezo huu kwa dakika zilizosalia. Juma Kaseja yuko chini, yuko chini Juma K Juma. Ule mguu wa Saif Karihe ulikwenda kusababisha jambo katika mwili wa Juma Kaseja wakati anakwenda kuupiga mpira ule. Amekwisha nyanyuka hata hivyo. Ni foul alichezewa ndivyo sivyo. Israel Patrick Mwenda, Kevin Kijiri. Kevin Kijiri anakwenda kuonyeshwa kadi ya njano Baada ya kucheza ndivyo sivyo kwa Saif Karihe, anaekewa Kevin Kijiri, tenga pasi tena kwa Hassan Kabunda, nyunyiza moja nzuri kwa Israel Patrick, anaukosea na inakuwa ni faida kwa mlinda mlango Aaron Kalambo. Nice football, walicheza mpira mmoja mzuri sana KMC, pasi moja nzuri sana kutoka kwa Hassan Kabunda, lakini timing ile katika nafasi nzuri sana kwa KMC, weka pasi moja ya kisigino Paul Peter Kasunda, Paul Peter, bado nafasi ile kwa Hassan Kabunda inapotea. Ho! Pasi moja ya kisigino, watu wawili mbele walikwenda kuwasumbua watu watano. Pigwa mpira mmoja ambao umekwenda kugonga nguzo ile, lakini mpira ambao ulirejea pia ulishindwa kutumika vizuri. Kasi ya Paul Peter imeruhusu kupata mpira ule. Amemwacha Israel Patrick. Emmanuel Mvuyekure unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Yeye mwenyewe pia anajilaumu. Benchi limenyanyuka. Kitu gani umefanya Emmanuel Mvuyekure? Ipotea nafasi ile. Hassan Kabunda sasa. Piga pasi moja ya kupenyeza nzuri sana kwa Kevin Kijiri, nafasi nzuri sana kwa KMC. Paul Peter bado foul. Amechezewa ndivyo sivyo. Salmin Idi Hoza ni free kick. Kiungo wa zamani wa Mbao Football Club ambaye anahudumu kwa mkopo kunako klabu ya DodomaJiji Football Club akitokea Azam FC. Mabadiliko yakifanyika, akienda benchi sasa Salmin Idi Hoza kwa DodomaJiji Football Club, wakifanya mabadiliko katika eneo lao la kiungo. Kwa kona moja ndani kwa anakwenda na kucheza Juma Kaseja. Abubakar Ngalema anajaribu kuingia kwa kasi, tenga pasi moja nzuri sana ile. Saif Karihe, nafasi ile anaucheza bado, nafasi ile kwa Mcha. Weka ndani kuna anakamata mlinda mlango Juma Kaseja. Dickson Ambundo, jaribio lake la kwanza ambalo limelenga lango tangu aingie katika mchezo huu. Hamisi Mcha aliutenga na akamwekea vizuri sana ile Dickson Ambundo. Makonda lakini imedhibitiwa na Andrew Vincent, na imekuwa ni mpira mgumu kwa Juma Kaseja, ni kona. Huko mpira moja ndani huku Ambundo Dickson, mpira wake unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Pata maumivu Saif Karihe. Saif Karihe kunakutana na jambo wakati anakwenda kwa Emmanuel Mvuyekure. Hivi ni vitu vitu tu ambavyo vimetokea katika mchezo huu. Salmin Ihoza naye akifanya vya kwake. Mpira bila hivi unaweza kusema ni pilau ambalo halina kachumbari. Kuna vitu lazima uvifanye vya kuweza kutoa burudani hivi. Hamisi Mcha Vialli huyo, miguu yake imebarikiwa sana uwezo wa kumiliki mpira. Masud Abdallah Kabaye, mchezaji mwingine huyu wa Azam Football Club ambaye yupo kwa mkopo kunako klabu ya KMC. Rajab Saif ameonyeshwa kadi ya njano. Kwenda kupiga sako na Israel Patrick. Oh! Kwenda nje ni kona nyingine. Nyingine akaenda kupiga Israel Patrick. Kona moja ndani kuna kwenda nje. Karingalema. Galema kwa DodomaJiji Football Club, weka pasi moja ndani huko anakataa mlinda mlango Juma Kaseja. Mlango na nahodha Dickson Ambundo kwenda nje, goal kick. Dakika 90 zinakamilika. Dakika 90 za soka safi kati ya KMC na DodomaJiji Football Club zinakamilika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, lakini zikiwa za kicheko na tabasamu zaidi kwa KMC chini ya mlinda mlango Juma K Juma alihakikisha kwamba lango la KMC linakuwa salama na akafanikiwa. Wale ni walinda mlango magolikipa watatu Sudi Abdallah Dondola, Aaron Kalambo na Juma Kaseja Juma, wawili wakiwa ni wa KMC kwa maana ya Sudi Dondola na Kaseja, Na mlinda mlango mmoja akiwa ni Aaron Kalambo wa Dodoma Jiji Football Club, wakipeana maarifa pale. Full time Uhuru Stadium, KMC Football Club 1 kwa bao la Emmanuel Mvuyekure, Dodoma Jiji Football Club 0. Bye bye wakinuma.